Mashindano ya mchezo wa kikapu yaliandaliwa katika uwanja wa Umma Grounds na Ndiwop Basketball Court katika kaunti ya Nairobi mapema wiki hii. Timu mbalimbali zilishiriki katika mashindano hayo huku lengo kuu likiwa ni kuwasaidia vijana kupambana na changamoto za afya ya akili. Hii ni kutokana na ripoti iliyotolewa mwaka jana inayoonyesha kuwa vijana wengi wanapitia changamoto za kisaikolojia huku mchezo wa kikapu ukitumiwa kama njia ya kupunguza matatizo hayo.
Wamecheza game moja, wame lose. Tume lose na half a basket, ilikuwa inauma lakini pia ni sawa, ni part of the game. Vijana wamecheza game mbili, wameshinda moja, wame lose moja pia. Wamechapa pia na 4 point hiyo game ya pili, but ya kwanza walikuwa wameshinda vizuri. So basically hii michezo ni kuleta tu vijana pamoja na through playing basketball inawasaidia ku relieve a lot of things.
Intersection between basketball and mental health awareness and discussions. So we opened up submissions for teams to apply to be a part of the tournament, but also with telling them that as much as we're going to be playing basketball, we're also going to be having therapy sessions, breakout rooms, art therapy, game therapy, blood donations, health screening.
So conversations and different forms of therapy, including art therapy and game therapy. And they also come here and get free health screening. So among the health screening includes STI screening and HIV screening due to the increase in cases of HIV AIDS. So we are teaching them more about how they